Kama maid. Kwa sababu nimeona watu wengine wako na machungu, unaona mwenzako anataka msaada lakini uko pale uko mkali na sijui mnatoanga nguvu wapi za kukuja kwa inbox yangu. Kama mtu ako na shida na sio wewe, wewe ngoja ule mwenye ako na shida apate msaada. Wewe usikuje kusema oh sijui nini la kumamu, huyo msichana ni muongo. Usikuje kuniambia, sijakwambia ukuje kwa inbox yangu uniambie nani muongo na nani anaongea ukweli. Unaona? So kama hujui kitu unataka usikuje kwa inbox yangu, I'm not related with you. Ule mtu mwenye amekuja kunipatia shida ndio nashughulikia, sio mtu mwenye ana imagine. Wewe kama uko salama, take your time, pray for those. So mnaweza tap screen tukiendelea. So kama kuna mtu amesafiri nyumbani bila exit atuambie, because mi najua bado unahitaji exit ndio utoke Saudi Arabia. Hiyo ndio ninajua. So if you are watching on TikTok, tap the screen now, share the video. We are starting the show. Kama uko na kitu ya kusema, unapanda, unaongea. Juu sisi tunatumia mic ya TikTok kushare stories. Lilian Shemo anasema, "Hi Lucky Mum, God bless you for the good job you are doing." Thank you so much, Lilian. Aha, Lucky Angel, nimekuona. Anasema, "Hi Lucky Mum, I'm the one who reached you out through WhatsApp this morning and I have talked na wazazi." Okay. I have wazazi wamenitafuta, I have talked to them. Na bado utawaambia nikimaliza show around 2:30 nitaongea na wao. So kuna watu walikuwa wanasema Lucky Mum, kuna maswali nataka kujibu hapa, kama una watch maybe itakusaidia. Kuna mtu alikuwa anasema Lucky Mum, kwani ukipostia mtu kitu unalipisha? Let me tell you guys, so long as utanifanya niache kufanya kazi yangu utalipa. Na ukilipa, kama unanilipa si, utalipa pesa yenye nitakurudishia. It is non-refundable. Kama unataka mimi nikusaidie, unaniambia like mom, tafuta boss wangu, tafuta agent wangu, nini nini. Wewe ni credit yako nitatumia. Na usiniambie ati oh like mom, sasa mimi nirudishie pesa yangu. Siwezi kukurudishia pesa yako juu wewe ndio umekuja kunitafuta. Because nimeona watu wanataka kunitekia advantage. Like mimi ni sina kazi ya kufanya. Mimi kazi yangu ni kukuja nikae tu chini nikutengenezee tu video nikutafutie msaada. Utaweka credit. The reason why naitisha credit, you will never see me coming here nikiambia watu hebu nichangieni ya credit, nichangieni ya credit. If you are facing a challenge, unataka like mama akusaidie, utalipa. The only service I don't charge hata one bob ni kubukia mtu ticket. Mtu akikwama tu kabisa niambie like mom nisaidie kubook ticket, siwezi kukucharge hata one bob. I have been doing it for so long na that is the only way I can give back to my fans. Lucky Mum ni mtu mwenye ako na kazi yake ya kufanya. So nikiacha kazi yangu you have to pay, time is money. So mtu asikuje kusema like mom, sasa unapostia mtu unamlipisha. I'm posting it on my space na hizi vitu ni vitu zinaweka maisha yangu hatarini. So kama unataka nikupostie kitu utalipia service. Okay? Tuelewane tu. Na you can't pay for somebody's life. Trust me. Huwezi nunua maisha ya mtu na credit yenye unaambiwa upeane. So kama wewe uko na shida na unataka usaidizi wa Lucky Mum, trust me, utalipia service fee. Tuambiane tu ukweli. Because haina haja. Mimi nimeshajua hii mambo ya mtandao, hata ufanyie watu mazuri aje, ile siku utapatwa na shida moja, unaona watu watakugeuka, watu watakutusi mpaka ujishangae. But for me nitakuwa na msimamo yangu, and so long as umenitumia, kama umenipea pesa yako, like umenipea ama maybe like mama, chukua hii 3K unipigie huyu agent simu, chukua hii pesa fulani, so long as imesoma jina langu Debra Nyanchoka, I will have to stand with you, na hiyo kesi yako lazima nifuatilie mpaka mwisho. Na kesi zenye nafanya watu wanafaa kujua hivi, watu wanafaa kujua hivi, I don't work with the government of Kenya, I don't work with embassy, sifanyi kazi na mtu yeyote. So ukikuja unakuja kwa an individual mwenye anaweza amua kung'ang'ana na wewe. Okay?
So tuelewane tu, alafu pia heshima itembee juu. Nimeona tu watu wanatake advantage. Some people, they use my names, they scam people. Ukiscamiwa unakuja unasema like, "Mom, nilikutumia pesa fulani, nilikutumia pesa fulani." So long as you have not communicated with me, ujiongea na mimi, umekoniwa from somewhere else because someone is using my name somewhere, na nimerealize wale watu wa kuwa scam wao wanawascam haraka, because for me, I will not come to your inbox. I will never come to your inbox nikikwambia uko na shida. Hapana. If you see somebody umecomment maybe kwa post yangu Facebook, mtu anakuja kwa inbox yako anakuambia, "Mambo, unaendelea aje?" Ni like, "Mom, I don't do such things." Kama kesi yako ni genuine, that is when you will reach out to me. Na kuna watu wengine wanakuanga na waongo. Kama wewe ni mtu mwongo, hata usijikaze kuja kwangu, because I will not listen to you. I'm not doing any business. Ukuje wewe ni muongo, umedanganya kitu, mara umesema maybe mtoto wako amekufa na hata hujazaa. Si unajua mimi, the moment you give me information, nafuatilia, nafuatilia, nakuja kurealize hujazaa. This platform hatutaki kuleta vitu za propaganda kwa platform, kwa sababu this is something I've done for 4 years now. So ukikuja na mauongo zako, sitaki watu wanakuja kupaka platform yangu mambo ya uongo. Ikiwa kesi yako ni genuine is when you reach out to me. And the moment unafika kwa Lucky Mum, that means agent wako hajakusikiza. Usikuje kwa Lucky Mum kama hujafika kwa agent wako, because I'll be working depending on the response of your agent. So kama agent wako hujafika kwake, ufike kwake akusikize. Because I've realized some ladies hawapati msaada kwa sababu unapata mtu anatuma audio 20 minutes. Unataka mi nikae chini nisikize 20 minutes? Na si ati hauko peke yako. I am serving many people. So at least fanya summary ya tu, ikienda sana iende 3 minutes. Unaona? At least sema tu like, "Mom, mimi shida niko nayo, sijalipwa. Agent wako amekataa kunisaidia. Mimi like mom ni mgonjwa." Like you go direct to the point. As much as mnataka kusikizwa, you also need to do summary. Ndio tunaweza kuwa kwa pamoja. So watu wa TikTok mnaweza anza kutuma guest tukiongea. Sometimes huwa naonanga challenges, but kuna vitu na huwa nahitaji kuaddress zenye zitatusaidia sisi wote kwa pamoja. So kuna mtu alikuwa anauliza hiyo swali hapo hivyo, like, "Mama, tunalipwa?" Yes. Tuambiane tu ukweli. Tuambiane tu ukweli. So tumeingia TikTok na tumeanza mushene kama kawaida. Hii show inachukua 2 hours. Ukiwa na shida yako utanitafuta inbox, namba yangu ni 0727846930. Hii show ni kushare experience kwa ground. Mtu asikuje kusema, "Ah, saa hizi ona niko na hii shida." Hapana, tuko na 2 hours ya kushare mshene peke yake na watu wa learn ni nini inafanyika kwa ground. So tumeanza pale TikTok. Joan,
Yes,
karibu kwa show. Mambo?
poa sana.
Watu wa Facebook mniambie kama mnasikia, kwa sababu tunatumia mic ya TikTok, so tunataka kuanza show. Joan, uko wapi?
Niko Oman.
Uko Oman?
Eh.
Kuna ule mtu ako nyumbani saizi anatamani kuenda Oman na ajui ni nini nafanyikanga Oman, unaweza mwambia nini?
Najua huwezi nyima mtu akuje ajionie pia na yeye. Akuje aone ground pia.
Okay.
Mm.
Sasa kuna mtu atashangaa, sasa unasema akuja aone ground gani? Like tu mimi sijawahi kuja Oman, nataka kuenda Oman. Ninafaa kujua nini? Wacha niulize hivyo sasa. Ninafaa kujua nini?
Azinaje sasa?
Like vile naweza fika Oman na ninatarajia nini Oman? Like ninatarajia nini nikifika Oman as a maid? Kama tupeleke kwa safari yako, umefika Oman, si ndio?
Mm.
Ndio umefika Oman, wewe ni mgeni.
Eh.
Unafika aje hapo kwa boss wako? Like tupeleke tu kwa safari yako, kwa sababu huwezi ongelelea kila mtu.
Mimi nilitoka nyumbani nikaenda kwa agent. Agent akanilipia gari ikanipeleka mpaka airport. Fika airport, sijui kuna pesa wanalipa hapo airport. Nikapigia agent, agent akanitumia, alafu nikatumia huyo mtu askari ama ni nani huyo.
Kama pesa ngapi hivi?
Hiyo time alinitumia 1,000 lakini saa hii nasikia ni 5,000.
Kumaanisha tu huwezi pita huko kama hujapeana kakitu pale kwa airport.
Hakuna, huwezi pita, huwezi pita.
Kuna mtu ako hapa Facebook anaitwa Tonvik anasema advantage na disadvantage ya Oman.
Sasa kupanda, sasa si ikafika hiyo matime tukapanda ndege. Kufika airport ya huku tukapikiwa tu na boss, hatukupita ofisi, hata mi sijui ofisi ya huku iko wapi. Hata namba yenyewe sina.
So mlikuwa wangapi mkifika Oman, mlikuwa wangapi?
Kwa hiyo ofisi yangu ilikuwa mi peke yangu hiyo siku, lakini tukiwa kwa ndege tulikuwa wengi sana,
Mkafika airport kila mtu akaenda zake.
kila mtu akaenda zake.
Kuna wacha Ann Cheps yako Facebook anasema yes it is loud and clear, so watu wa Facebook wanawapata. Bintie Masinde anasema I love you mami, I love you too. Kocha anasema nakuona mambo poa sana. So wale watu wenye wana watch, nilikuwa naongea na mwanadada ambaye ako Oman na nilitaka kujua vile alifika Oman. Amesema yeye alifika airport akapeana kitu kidogo, then akachukuliwa airport na tajiri, hakuona ofisi, walikuwa wengi, so wakati walifika airport kila mtu anaenda zake, so hata yeye tu ako sawa though ajui ofisi yake. So ikiwa kama unataka kwenda Oman pia jua unaweza kuwa kama huyo tu. Hiyo ni kitu inaitwa direct. Saizi upita airport ndio uende Oman wanalipa 5000. Ni kama askari wameshajua sasa high agents they make a lot of money, so unapewa 5K ndio unapita nayo airport. We are getting some information tu hiyo, na nataka kuambia watu au agents wenye wanapeleka watu Oman hawajatimiza the requirements za kupeleka watu. That is why most of the time unapata wanajificha, wanajificha, hawataki kujulikana. Yeah. So ukafika ukaanza kazi ama ulipumzika
Nilifika si tulifika huku sasa hiyo ilikuwa saa 3 huku asubuhi, nikalala tu mpaka saa 5.
asubuhi?
Saa 5 nikaamkia kazi.
Sasa safari yako ulitoka Nairobi direct ukaenda Oman ama ulipitia nchi gani?
Yangu nilipanda Salam Air tu direct ilikuwa saa 8 ama saa 9 tukafika saa 3 ya usiku.
Ehe, kuna ndege inaendanga direct by the way, hiyo ya Salam Air na inakuanga the cheapest. Huwa ukitaka kutoka Oman na unaenda Kenya inachukuanga 4 hours. Tuseme inatokanga 10 10:25 na inafika Nairobi saa 8. It's like 4 hours mpaka Kenya. So kama uko Oman na unataka kusafiri na hauna bag, by the way, wale watu wenye wananga bag bei yao ndio inakuanga at least, lakini kama uko na bag inaongezeka kidogo tu, lakini sio sana. Mi na encourage tu watu wanaweza tumia hiyo ndege wakirudi juu hiyo ni direct. Kuna zingine unapitanga India ama unapita Sharjah kama unachukua Air Arabia, but afadhali tu badala ya kwenda kukuwa na layover kwa country nyingine uchukue hiyo ya direct. Inakuanga Monday, Wednesday na Friday. Ya Monday inaanzanga saa 4 inafika Nairobi saa 8. Wednesday inaanza saa 4 inafika Nairobi saa 8 na ile ya Friday inakuanga masaa ya jioni. I think ni 6 inaenda kufika kwenda huko usiku tu, lakini sio sana, ni 4 hours. Dori anasema sasa mama, for the first time kuingia live yako, karibu sana. Irene Wanjiru anasema loud and clear. Dolphin anasema mama yao mambo poa sana. So at least Joan umetupatia tu hiyo picture, watu wameelewa kidogo. Hiyo ndio ulikuwa useme tu, hakuna kitu ingine sana. Like Angel, Mambo,
Poa sana.
karibu kwa show.
Asante. Yeah.
Uko wapi?
Mi naongea kutoka Lebanon saa hii tu.
Hebu tuambie Lebanon kuko aje?
Like, mi yani kwa upande wangu siwezi sema ni kubaya juu kuna mtu anaweza kuja apate mahali si kubaya, lakini hakuna mahali kuko ni kubaya na mahali hakuna kuna mahali ni kuzuri. Ina depend sasa, siwezi semea mtu. Yeah.
Huyo demu wa Lebanon alisaidika bado hajasaidika? Nimeona mtu akiuliza hapo. Bado hajasaidika. So tupeleke safari yako like Angel kwenda Lebanon.
Okay, mi time nilikuja Lebanon ilikuwa 2021, ile time yani tulikuwa tunapembelezwa, hakuna ati ile pesa ya kukuja, tulikuwa tunalipiwa na agent kila kitu juu hiyo time walikuwa wanatafuta watu, na hiyo time like hakukuwa na mambo mengi kama saa hii. So mi niliendanga kwa agent nikafanya process, venye nilifanya process, tulikuwa wengi tukifanya process. So lakini mimi yangu ilikuwa delay, vitu zangu zikakuwa delay delay, so nikakuja nikarusingi home, nikitext wale tulikuwa nao wananiambia "Oh, mi nilienda, mi nilienda", mi nikakujanga nikaruhusu home nikaachana nayo. Lakini sasa siku moja tu nikakuja nikapata kila kitu imekuwa sawa bado. Sasa nikaambiwa ninafaa kutravel juu nilikuwa nimemaliza kila kitu. Nikakuja Nairobi, tukakuja Nairobi na wasichana wengine kutoka Kisii, tukafika Nairobi tukakaa kwa huko mahali wasichana wanakaanga. Tukapatana na wasichana wengine huko tukakaa for 5 days ndo tukaambiwa tulikuwa tunafaa flight yetu tukuje. So venye tulikuwa tunapelekwa airport na agent wetu akatuambia mkienda huko mkiuliza ati mnaenda wapi, ati yani mkiulizwa mnaenda wapi mseme ni Lebanon, lakini msiseme ati ni mimi, msitaje jina ya agent juu amkubaliwi kutaja hiyo jina. So venye tulienda huko ilibidi unaulizwa, huwezi kataa, lazima useme unaenda wapi na nani ndo amewaleta. Juu agent ndiye alikuwa ametuleta, yeye akafika akajificha sasa hapo airport, lakini alikuwa asubirie tukienda ndio yeye pia arudi. So venye tulikuwa tunaenda huko, unataja ati mimi naitwa fulani fulani, unaombwa nini, unaombwa pepa zako, wakiangalia wanaenda wanaona unaenda Lebanon, wanakuambia mko na nani. Sasa hatukukuwa na ile confidence ya kusema ni nani juu sasa tayari tushaambiwa msiseme ni mimi. So venye tulikuwa tunaambiwa hivyo, kila mtu, watu wa Lebanon wote tukawekwa kando, tukaambiwa nyinyi ni kama hamjielewi na hamjui mnataka kwenda wapi na mnataka kwenda kufanya nini. So ikabidi bado tuungane sisi wote turudi tumtafute huyo agent tumwambie sasa huko sisi tumekataliwa, tufanye nini juu wewe ndio umetuleta hapa. So tulienda tukamtafuta, baadaye alikuja akakuja, wakaongea venye waliongea, sijui alitoa pesa ngapi, juu alitoa pesa nayo alitoa ndio tukapita, juu haikukuwa rahisi kupita.
Ngoja nisome message hapa hivi, kuna comment nimeona hapa Facebook. Kariwambe anasema first time niko Oman. Karibu sana. Ruth anasema hello mama yao, I'm in Oman. Karibu. So karibu sana. Sasa unasikia tu yani mtu anaenda kuwauza alafu anajificha. Unaona, unajua ni red flag tayari by the way. Agent alafu huyu agent si ati ni mtu mnajuana, maybe ulikuwa connected. Sijui vile mliweza kujuana na huyu agent, ilikuwaje mpaka ukamjua?
Okay, sasa mimi time nilikuwa naanza process kwanza nikifanya back nikiwa shule, sasa pia mimi nilikuwa natamani juu nilikuwa nasikia watu wanaenda nchi za nje. So bradangu alikuwa na rafiki yake msichana mwenye alikuwa na date, but huyo msichana bado alikuwa hapa Lebanon. Sasa huyo msichana ndiye alipeanga bradangu connection, ndio sasa akatupa hiyo namba ya agent. Sasa mimi nilikuwa nayo na bradangu alikuwa nayo. Sasa hivyo ndo nilipatanga namba yake. So tulikuwa tuna communicate na hapo penye tulikuwa Nairobi agent walikuwa wanakuja huko, so tulikuwa tunawajua na ni yeye huyo agent ndo alikuwa ametupepa akatupeleka mpaka airport, so tulikuwa tunamjua.
Ehe. So lakini yeye kitu imenikalia fani hapo. Kuna mtu nimeona ama anasema karibu Canada, nimekumute. Hakuna ukuje hapa hapa ukuje kucheza. Kuna watu wanakuja comment section ukitaka kazi Canada sijui nini na kublock.
Unaenda kupumzika. Unajua agent, kuna kitu hapo nashangaa, alitaka tu kama alikuwa anataka rudi mpaka ana ile pesa ya hongo. Juu alikuwa anataka hiyo ya hongo, hakuwa anataka kupeana.
Eh.
So I think watu wanaelewa kitu tunasema hapa hivi. So ni yani tu ni bahati yako, tuseme tu ni bahati yako, mtu anakutupa tu. Unajua ni red flag hiyo, inaonyesha tu hata ukipatwa na shida hautamtafuta kwa sababu hata hataki kujulikana. Anawaambia ati ni vibaya kutaja jina langu, vibaya kutaja jina lake aje. So kuna huyu mwenye anasema sijui kunyonga inbox. Regina, wacha ni kumute kwanza uende unyonge huko na mababu zako. Yeah. So at least watu wameelewa tu, si ati hata wale wa agent wanapeleka watu Lebanon hawako free because wanajua it is against the law. So watatafuta tu bora wewe uvuke na wao wapate haki yao, ni wewe na Mungu wako ukifika kwenda huko mbele. So ukafika sasa, umefika Lebanon, unachukuliwa na nani?
Sasa baadaye venye tulikubaliwa tukapita, so flight yetu ilikuwa ni ya 6 jioni.
Mm.
So tukapanda ndege ya Ethiopian Airline tukafika, ikatutoa Nairobi, tukafika Ethiopia ilikuwa saa 8 usiku.
Mm.
Tukakaa huko for a few minutes and then tena tukaflight kutoka Ethiopia sasa kuja Lebanon, airport ya Lebanon.
Mm.
So venye tulifika airport ya Lebanon ilikuwa karibu, I think kutoka Ethiopia kuja Lebanon ni around 1 hour. Tukafika huko ilikuwa saa 9, kitu kama saa 9.
Mm.
Venye tulifika huku sasa tukachukuliwa wote, tulikuwa wengi, tukachukuliwa wote, tukachukuliwa tukawekwa kwa rumu nyingine hapo, tukaambiwa tukae huko sasa tusubirie mabosi wetu watukujie hapo airport.
Mm.
Na tulikuwa tumechoka sasa, tukawekwa hiyo rumu, kila mtu akalala, wengine wakakaa, tukakaa. Sasa mimi nasema like kidogo hivi ni kama yani kidogo hivi sikusubiria sana, ikafika saa 10 hivi nikapata mimi nikiitwa na bosi wangu ako na passport yangu, nikaitwa mimi nikatoka nikaachana na wengine hapo. Huyu alinikujia hakukuwa bosi wangu, ni driver mwenye alikuwa ametumwa. So lakini mimi wakati nilimuona nilidhani ni bosi wangu. So hivyo ndio mi alinichukua hiyo saa 10 akaniweka kwa gari, tukaanza kudrive kutoka sasa hapo penye hapo Beirut, hiyo airport ya Lebanon ni Beirut, mpaka pahali niko saa hii ilikuwa 2 hours. Tukadrive kutoka hapo mpaka hapo penye niko 2 hours. So saa 10, saa 11 nikafika huku saa 12 asubuhi.
Mm.
Huyo driver akanifikisha nikapata kuliko hiyo wakati kulikuwa kunanyesha, nikapata na bosi wangu amenisubiria, so huyo driver akanihand over kwa bosi wangu, yeye akaenda akampea kila kitu changu, yeye akaenda.
Mm. Mm.
So sasa mimi bosi wangu akaniongeresha, akanipa kifunguo, akanionyesha na nyumba, akaniambia hapa ndio unafaa kulala. So akaniacha nilale juu nilikuwa nimechoka. So mi nikaingia, akaniambia hii ndio shower, nikaoga, nikalala sasa. Sasa venye nililala tena wakakuja wakaniamsha, ilikuwa around saa 3, wakaniamsha juu nilikuwa nimelala, nilikuwa nimechoka, wakaniamsha, nikaoga, nikakuja nikapanda. So hapo hiyo nyumba walikuwa wameniweka ni mbali kidogo na penye wanaishi, lakini haiko pamoja na kwa nyumba, iko outside the compound.
Mm.
So mi wakanichukua, venye walinichukua hivyo nikakuja nikapata huyo mwanamke. Sasa nikapata ni nyumba ya watu wawili, baba na bibi, walikuwa wawili, lakini walikuwa ni kama wamezeeka hivi, hawakukuwa vijana. So nika take breakfast tena nikarudishwa ofisi immediately hiyo siku.
Mm. Mm.
Sasa venye nilirudishwa ofisi, sijui tukaenda tukasaini, hata ujui kenye unasaini juu ni ya Arabic ilikuwa imeandikwa, tukasaini. Sasa nikadungwa sindano, hiyo time ilikuwa sijui corona, nikadungwa sindano nikarudishwa tena.
Mm.
Sasa venye nilirudishwa ujui sasa woga mahali umekuja hao watu juani na wao una tense, unaogopa ujui kenye kitakufanyikia, but sasa tu unaomba Mungu tu, Mungu wewe ambao umenitoa ukanileta hii safari yote usiwahi niacha, so unishikilie tu, mi sina mwingine hapa, sina familia, sina yeyote, ni wewe tu, niko na wewe.
Mm.
So mi nikakutana tu huyo mama alikuwa tu mkali like yani kuongea hao watu wakiongea ni kama wanashout. Kuongea yao ni kawaida but wanaongea ni kama wanashout.
Kidogo kidogo Lucky. Kuna watu wa Facebook mnanisikia? Kama unanisikia just say hi. Unajua saa zingine sauti inapoteanga Facebook. Kama unanisikia just say hi. Kama uko Facebook na unanisikia type hi nione. Alikuwa anakukalia ama ni nature yao vile wanaongeanga ni kama oh, okay.
Eh, nature yao sasa ujue Kenya kuna venye watu wanaongea yani na sauti ya upole like huwezi fananisha na hao watu lakini wao hata wakiongea vizuri wana shout. So mi nilikuwa naogopa natetemeka. Hata vitu nilikuwa kama niko na sahani na inaanguka inapasuka, yani nilikuwa na uoga.
Eh.
Nilikuwa na uoga so nilikaa nikakaa, but huyo mwanamke yeye alikuwa yani, alikuwa ule mkali, alikuwa strict, yani hauna ile freedom of expression, hauwezi express na kitu yoyote chenye amesema ni hivyo, ati wewe sasa juu uko nyumba yake hauwezi, haufai kusema kitu yoyote. But mimi kitu ilinisaidia sana, niliambia Mungu, hii nyumba umenileta Mungu, usiwahi niache ama nirudi kwa ofisi tena. Naomba tu unipe roho ya kuvumilia na ujasiri, nikae hapa mpaka nimalize contract yangu niende nyumbani.
Mm. Wow.
So hata kama nilikaa hapo tu nili huyo tu
So ulikaa mpaka umemaliza si ushamaliza contract?
nilimaliza kitambo.
Eh.
So sasa nilikaa hapo, nikakaa tukasumbuana na huyo mama, nilikuwa ni kilio kila siku, kila siku unalia unalia sasa mpaka lakini wakati familia inanipigia mi nawaambia juu sikukuwa nataka niwaambie kenye nilikuwa napitia, nawaambia kama nimetoka kulia saa hii na ndio familia inanipigia, nawaambia niko salama, mi niko poa, naishi vizuri, maisha mazuri, nawapea hope juu sasa singeweza kuwaambia kenye ninapitia huko.
Wewe ni msichana mzuri. Na ndio tulisema by the way, ukiwa na shida kama sio kitu serious unazalia na unyamaza alafu smile baadaye. Juu sasa unajua kuna sasa hii nimeonanga tu wazazi wanakuja. Watu kaa uko TikTok, nimeona watu wa TikTok ni wengi mtap screen by the way. Kuna watu unaona mtu anakuja unaambia mzazi, wale wazazi wenye wako nyumbani unajua wako na historia mbaya, hizi stories zenye wanasikianga zinatisha. Baadaye ukianza kusema sijui kaa unataka kunyonya, ni kama we ni mtoto mdogo. Unapatia mzazi stress, mzazi anakosa kukula, mzazi nguo zinaanguka juu ya stress. Baadaye kuna kitu kizuri kama hiyo, unakuja at least wewe una fake smile, watu wote girl huwa wana fake smile, lakini sisi ndio tunajua what happens behind the scenes. So Lucky, sasa ulikuwa unalia nini? Ilikuwa inakufanya ulie? Ni ku miss nyumbani pia ama ni kuna kitu alikuwa anakufanyia ilikuwa inakufurahisha?
Hapana, sasa huyu mama alikuwa na ugonjwa wa roho. Sasa yani ni kama alikuwa anaona yani ni kama alikuwa anaona ni mimi nafanya ako mgonjwa kila saa, yani unaweza pata sahii ako vizuri anakuongelesha vizuri, all of a sudden amekugeuka, anaanza kukuambia like mimi nilikuleta, hakuna kazi hapa kwangu, nilikuleta tu unipee company, sijui hata unipei company, sijui yani anaongea vitu zingine mpaka unashinda na hizi zimetokea wapi. Like anakuambia ndo utandike kitanda yangu, mi naenda natandika, na yeye ati kitanda yangu haifai kutandikwa hivi, anarusha kila kitu chini, anakuambia sio hivi, na tena ukifanya hivyo na anarusha tena mara ya pili. So yani like mi sikukuwa namuelewa, but mi nilikuwa ninamuombea sana Mungu amunini ambadilishe mpaka yani hakukuwa nasikia yoyote, iwe ni bwana yake iwe ni msichana wake, hakukuwa nasikia. Si eti ni mimi peke yangu alikuwa anafanyia hivyo, hata msichana wake wakati ako na msichana mmoja, wakati alikuwa anakuja hapa, all of a sudden wamekosana, wanatusiana mpaka huyo msichana analia anaenda, hata mi nacheka na mi nalianga hivyo. So hata bwanake yeye alikuwa anajua hivyo, lakini sasa mi sijui venye alikuwa mi, lakini nikuja nikasoma nikasema maybe ni venye ako mgonjwa, sometimes anaona huo ugonjwa wake ni sisi, yani sijui.
Ah. So at least sasa vile ulimaliza contract ulitoka hapo ama bado uko hapo?
Sasa venye mimi nikakaa nikakaa, sasa alikuwa akiniambia ati one day I will die with you here. So venye alikuwa ananiambianga, so tulikaa na huyo mama one year akakufa one year. So venye alikufa sasa nikabaki ni mimi na huyo msichana wake na baba yake, sasa tukabaki hivyo tu.
Bado sijatoka, bado niko huku, nimemaliza 3 years. Yaani nikifika January namaliza 3 years huku.
So inahitaji roho. Kwa hivyo mtu aki like kama unasomewa, kama si alikuwa anakusomea na alikuwa anakutusi.
Yeah, alikuwa ananitusi, ananiambia you are a stranger in this house. Yaani vitu mingi mpaka wewe unalia, unalia mpaka unaambia Mungu. But mimi nilikuwa nalia nikiambia Mungu usiwahi niache, sikati tamaa hata kama akinitusi. Nitakaa hapa mpaka nimalize contract yangu, sitaki kurudi ofisi tena niende kuenda nyumba ingine juu hata hiyo nyumba ingine bado unaweza enda upate mbaya zaidi kushinda kushinda huyu sasa.
Ya, kwa sababu nimekuuliza kama alikuwa anakutusi ndio nilikuwa nataka, kwa sababu kuna msichana ako kwa inbox yangu anasema wananitusi kila siku. Sioni kama hiyo kitu inakuanga na weight. Huwa mtu anatukanwa ni mwenye wewe, ukifungua masikio yako isikize uchafu, hiyo ni shida yako. By the way, ukitukanwa, kwani ni mara ngapi tunatukanwa na hatujakufa? Ukitukanwa usikuje kwa inbox yangu kulia. Usikuje kwa inbox yangu kulia tu umetukanwa. Hakuna mtu anaenda kupatia baby girl treatment huko. Hapo ni wewe umeenda kufanya kazi ya utumwa. So ubebe kitu inaitwa soldier's heart. Usikuwe unalialia kwa inbox yangu ati like mama sasa leo amenitukana, jana alinitukana. Huyu anasema hi mom, ukihome unaweza enda na kila kitu yako ama kozi hutaki kurudi. Kitu yako unaacha nyuma ya nini kama unaenda nyumbani? Si unaenda na vitu zako. Hiyo kuna watu wanasema hiyo ni kawaida kutusiwa. So mambo ya kutusiwa using'ang'ane nao, na hao watu wako sauti yao inakuanga kama ya kushout. Sauti yao nature yao ni hivyo, like ama sasa ile anataka kukuongelesha kitu na wana strain na kizungu, mtu anaweza kukwambia kama yeye, lakini anakuita ni kama ulikuwa umeua mtu, anakushautia. Hiyo ni nature yao. So ukiona Mwarabu akikushautia like come here, hiyo sasa hivyo ndio amejaribu, umempea punishment ya kuongea kizungu na anakuita. So sioni hiyo isiwe inakustress, unasema guy, mimi ni mgeni na ananishautia. Wageni ndio wanashautiwangwa. So ujue tu, so sitapumua sahi. So kwa hivyo mambo ya kutukanwa msome kutoka kwa Angel. Hiyo ni namba yako. Namba yangu iko hapa juu by the way, 0727846930. Na nataka kuambia bado nauza mchele yangu na sukari kama kawaida. Christmas inaelekea, people are promoting me na nasikia vizuri sana. Unaweza ni promote, unaweza niambia like mama nataka hiyo mchele. Nauzanga mchele grade 1, na deal na grade 1 peke yake, inaitwangwa Bishori Moshi ya TZ. Wale wenye wanapenda hiyo yenye kuna harufu tamu, unaweza fanya order kwa Lucky Mum, unachukua namba kwa screen 0727846930. Pia nauza brown sugar, lakini kama unataka kufanyiwa shopping, unataka kununuliwa dengu, mafuta, nini, unga ya chapo ya mandazi, unaniambia tu Lucky Mum, nitakupromote mchele na sukari, but nataka ABCD. I'll take my time niende nikununulie hizo vitu, nikuunganishie pamoja. I just do free delivery so long as umenipromote, it is free delivery mpaka nyumbani. So kuna mtu anauliza ni how much? Huwa sitaji price hapa. Ukitaka biashara na mimi, you take my number 0727846930. I'm trying my best to protect my fans from the scammers. Kuna mtu anasema mi nilikuwa nalia nikiwa mgeni nowadays. Ah, ni sawa. Kuna mwenye nimeona anasema kuna mwenye alirudi home juu ya kutukanwa na mtoto. Kutukanwa utatukanwa. Ukitukanwa sasa unarudi nyumbani uende wapi? Tukumbuke tu tumeenda kutafuta. Kama umeenda na unataka kurudi nyumbani, kuna watu wengine na waonanga mtu ananiambia tu ati ametukana anataka kurudi nyumbani, huwa sikusikizangi. Wewe ulienda kufanya kazi, kazi ni kujikaza. So hii nini ya Angel imetusaidia.
Mama Makima.
The message from Angel, ukitukanwa sio unaenda nyumbani. Kuna mtu anaweza Iraq kukwaje? No Kenyan embassy in Iraq, na Iraq ni kugumu. Poa sana. Ngoja kwanza niseme hii ya Iraq. Iraq ni kugumu. Hakuna Kenyan embassy. Kuna watu wameajiriwa ofisi wa kutandika watu proper. Ukikataa kazi unapigwa na hakuna kitu utafanya. So ukienda Iraq, go at your own risk. Yeah. Yeah. Mwenye alikuwa anaongea achukue mic. Asante sana Lucky kwa kushare. At least we are learning something.
Kuna nani Lucky Mama, habari yako?
Poa sana Medusa, karibu.
Kuna alikuwa anasema ati disadvantage ya sijui ya Oman na advantage ya
Medusa, kidogo tu huku nisome hii. Anaitwa Jepta anasema huyo agent wa Oman anaitwa Eunice. Sistangu ako Oman anakatwa salary, Wanja anasema mlipe ticket arudi. Maybe utachukua tu namba yangu kwa screen utuelezee baadaye after the show. Medusa, endelea.
Kuna alikuwa anasema ati mimi niko Oman, niko Oman na nilikuwa nafaa niende Saudi Arabia. Nilienda hadi shule nikaenda training, lakini agent wangu aliniambia ati alisema ati hiyo wakati hiyo ilikuwa mwezi wa nne huko wa kwanza, eti nini Saudi Arabia kazi ilikuwa haiko sana. Sasa akasema Oman ndo chance imepatikana. Sasa ilibidi nilipe tena medical, nililipa like alikuwa amesema 15K, nikampea 12K. So siku ya kukuja huku aliniambia, unajua kinishtua, aliniambia ati mimi mwenyewe nitajipeleka airport. Hapo kwanza nilishtuka. Aliniletea, nilitoka Busia nikalala kwa hoteli, akanilipia, akaniletea Uber. Uber ikanipeleka mpaka airport. Kufika airport aliniambia tu ukifika airport utapata watu, sijui watu wa gani. Nilipata wanaume wengine wamesimama, wakaniita, wakaniuliza unaenda wapi? Nikamwambia naenda Omani. Huyo akaniambia agent wako ako wapi? Akaniambia nipe namba niongee na yeye, nikampea simu akaongea. Nikapita, nikafika huko mbele nikaulizwa, aha, kuna hapo hivyo watu hapo hivyo kuna lazima ulipe. Kuna mzee aliniita kando hadi akaniwekea wifi akaniambia ongea na agent wako. Nataka kuongea na agent wako. Nikampea simu akaongea na agent, sijui alimsort ni kama alimpea pesa. So nilikuwa peke yangu mmoja na ile uoga. Mtu anakuambia unaenda kupanda ndege, hata ndege yenyewe hujaipanda, unaogopa hata kukula ilinishinda, sikukula, imagine sikukula, imagine nimepanda gari from Busia to Nairobi sikukula kitu. From hapo usiku nikanunuliwa chips, hata sikukula, nilikuwa naogopa tu. Yaani ukifikiria vile wanasema vile unaenda ai kufika airport
Ulikuwa unaogopa ama ulikuwa unapenda ulikuwa na hamu ya kupanda ndege mpaka chakula ikakata?
ile yani ile furaha tu, yani unasikia tu kupanda ndege. Ai, hata kukula yenyewe ilinishinda.
Eh.
Ona wewe lakini wewe unajua vile kupanda ndege, wewe unajuanga mtu akikwambia unaenda kupanda ndege vile unakaa happy, hata huwezi lala usingizi. Hata sikulala, nilikesha tu kukaa nikiangalia passport naiangalia naipindua. Nilikataa kukula Kenya, wacha njaa iliniuma. Umeshaumwa na njaa? Tukapanda huko pale vile tulifika pale, si tukaingia, tukaitwa, tukaingia, tukapitishwa. Kuna pia unakaa hapo kwanza, hapo kuna hoteli hapo tu ndani ya airport ya Nairobi. Sasa nimebeba siati niko na ka 500 ati naenda kwa hoteli. Ah, yaani kuuliza tu kitu tu yogurt LCD shilingi 700. Nilipatana na wenzangu, nilipatana na wenzangu lakini from different agents.
Ah.
Agent mimi nilikuwa peke yangu, kila mtu alikuwa na agent wake. So tukashikana, tulikuwa tunaenda sio Oman, tulikuwa wanne, tukapanda ndege. Ndege yenyewe hakuna hata kitu. Yani umelipiwa tu kama mzigo. Yani useme tu unaweza lipia mzigo ifike, yani itoke Nairobi ikuje Kisumu, hiyo mzigo unalipia tu mzigo. Hakuna maji, hakuna nini, ni hivyo tu. Tulipanda ndege mbili. Nilifika India. Sasa India tulikaa like sijui masaa mangapi, 4 hours. Watu ambao tunaweza kaa kama 4 hours ili ndio tupande ndege ya pili. Njaa iliniuma nikatamani hata niokote tu hizo, kuna watu walikuwa wamekula kula hapo hizo mafruits zimeanguka. Nitamani niokote. Njaa iliniuma nikalala, nikaamuka, saa zisongi. Msichana mwingine alikuwa ametoka Saudi na akanipatia maji. Na ukikunywa maji hiyo njaa inakuuma. Njaa ilituuma na imagine tena kupanda ndege ya pili hakuna hata maji. Njaa iliniuma. Njaa iliniuma jamani, sasa isahau hiyo njaa. Nitakuwa najipanga bwana. Kama unaenda Oman, umebukiwa hiyo ndege, beba kitu yake, beba kitu ya kukula hata biscuit. Ho, pale kwa
Wanakubali, wanakubali, wanakubali.
kuna msichana alikuwa amebeba kidogo hivi, alikuwa anakula kwa barabara. Njaa iliniuma, Alafu pale vitu kwa hiyo hoteli vitu zinaanzia 2,000, 6,000, unasikia tu dollars dollars.
Eh.
So tulifika sisi wote, tulifika vile tulifika Oman, ilikuwa sijui saa, ilikuwa kitu kama saa 2 3 ndo tulifika sisi wote.
Mm.
Tulipata, mi nilipata kijana wa boss amesimama hapa ameniongoja. Unajua sasa nimefika, unaona tu watu wamevaa makanzu za white. Kwanza ile uoga nilikuwa naogopa kweli kweli. Unasikia tu sijui Waarabu wako hivi, unasikia hiyo ulikuwa unasikia tu yani kwa TikTok.
Mm.
Sasa umefika live live na uko peke yako, yani uko na Mungu wako sasa.
Mtu anasema ati ulipandishwa Mbukinya, alipanda ndege inaitwa Indigo. Si ni Indigo ya India?
Ah, Indigo, sitawahi panda Indigo jamani, lakini ukipanda beba kiti ya kukula mama.
Lakini hapana, unajua nini? Hiyo ndege inakuanga na chakula, lakini ina depend wewe ulikatiwa ndege gani. Ukiwa ndege zote zinakuanga na chakula, lakini ulikatiwa tiketi ya aina gani? Kuna tiketi ya chakula, kuna tiketi ya mzigo, so ina depend wewe unataka ya nini. So inakuwa yako.
Ile ndege watu wote walikupewa chakula. Ilikuwa tu sisi wote tumekaa tu, hakuna mwenye alikuwa hata anapewa. Yaani kilikuwa tunapewa pale ni kamaji kwa hizi vitu zenye ubukubu maji tu kengine tu, yani the more unaikunywa the more njaa inakuuma. Yani the more njaa
Kuna mtu anasema ati ndege hazipeani chakula. Si mimi nawaambia, si mimi nabukianga watu ticket. Na book ticket yenye watu gani?
Aki Lucky Mum, si unipee tu nafasi. Unipee tu nafasi niulize swali moja juu naenda please.
Ukitaka the cheap. Okay, uliza Mora.
Oh, mkaji nyi wote hope kila mtu ako poa.
Uko poa.
Mi niko poa, nilikuwa nakuulizia. Kuna sistangu mwingine hapa alikuja Saudi ako na one month
Mm.
then kazi sijui bosi wake alikuwa anamtaka staili zingine hapo akarudishwa ofisi. Hasa kutoka hiyo siku hatujai ongea na yeye.
Mm. Mm.
Ako kama na one week hivi ako kwa ofisi.
Mm.
Naam. Kidogo kidogo.
Sawa.
Mama Lucky, Mami Lucky,
Yes.
mambo.
Poa.
Sasa ako ofisi.
Mm.
Mimi kuna kitu nilikuwa nataka kusema.
Mm.
Mimi niko Saudia, nilikuwa na sister yangu alikuja Saudia kufanya kazi, alikuja contract.
Mama Priti, ngoja huyu Mora amalize. Ngoja huyu Mora amalize kwanza. Alafu uongee.
Oh, sawa. Ah.
Mora aseme kwa sababu. Ah.
Sasa nikijaribu kupiga simu hawachukui, simu yake imeenda off.
Mm. Sasa Mora kaa alirudishwa kwa ofisi number one ako safe. Kaa alirudishwa kwa ofisi ako safe. Na ofisi zingine huwa wanachukuanga simu. Most of the offices wanachukuanga simu. So ni wewe mimi naweza kuambia ukuwe pesa kidogo, watampatia feedback kama wanataka arudi nyumbani, kama wanamtafutia kazi, kama ako kwa ofisi, kama last uliongea na yeye akiwa kwa ofisi ako safe. Na mtu yeyote yule mwenye anaweza sema tu ati mtu wetu alienda kwa ofisi ako pale hajaiongea. Most of the time wengine wananyang'anywa simu. So ile time yenye ofisi watawaambia kama bosi wake atakubali arudi nyumbani,
Sasa eh?
watawaambia kama bosi wake atakubali auzwe apewe pesa yake, watawaambia. So ni ukuwe tu patient Mora.
Oh, aki nilikuwa naogopa hadi wazazi wananiuliza kutoka humu hadi mimi niko Saudi lakini wananiuliza mbona ongei?
Hawezi ongea, hawezi ongea kama ako kwa ofisi.
Sawa sawa.
Kuna mtu Facebook anasema kaa yetu wanakunyang'anya simu, wanakubali snacks but drinks hapana. Ni Sharon anasema Oman ukikuja unajinunulia snacks before upande ndege, bure utazeeka. Ah, ni vile nimeona watu wanasema ati ndege zinapitia Oman hazina chakula. Ina depend na tiketi yako. Sasa mnataka kuniambia wale watu wa first class hawana chakula? Ina depend na tiketi yako, mfuko yako ndio inakupea chakula ama ikunyime. So agents juu wako wanataka kutengeneza profit, watawakatia tiketi yenye haina chakula. Hiyo wanapata ticket, unaona hii iko na food, hii haina food, ina depend na ticket. Bure
Nani anakata ticket? Nani anakata tiketi like mom? Kama example kwa agent na boss, nani anakata ticket?
si ni agent, si ni agent anapewa tu kile.
Sasa okay. Mbona alikuwa ananiuliza niangalie hapo kwa tiketi yangu kama kuna chakula ama hakuna chakula, na alikuwa anajua tu kama amebook na hakuna chakula.
Sasa alikuwa na vile kwanza ulikuwa na hamu ya kupanda ndege, hata ungechanganyikiwa zaidi. Hawezi kuwakatia yenye iko na chakula juu iko expensive. Juu sasa ndio nawaambianga mtu akiniambia aje niangalie the cheapest flight.
Sasa
The cheapest flight, just know utapewa tu maji na kasnack ama utapewa hata maji. Juu the cheapest ni ile yenye haina chakula kabisa.
Ndio yenye nilipandishwa, hakuna kitu.
Unaona? Sasa hiyo ndio ilipandishwa. So kama mlipatana
So vile nilifika kwa airport, kijana akakuja akanichukua. Sikufikia kwa ofisi, mi nilipelekwa direct kwa nyumba. Ilikuwa kitu saa 5 nilipata mzee ndo amekaa kwa kiketi na mama alikuwa yuko, sijui alikuwa amelala. Ilikuwa kitu saa 5 saa 6. Lakini sasa niliogopa, nilikuwa na ile uoga, nikasema what? Yaani hapa hii nyumba hakuna mwanamke. Yaani ni wanaume tu wamekaa kwa kiketi wamenifurahia. Kwanza nilifika kwa gate nikaangalia nyumba kidogo, nikasema mama, ningerudia tu Kenya kwanza. Hii ni nyumba mimi nitaweza.
watu wa tap screen, watu wa tap screen. By the way, kuna mtu naona anasema kuna emergency. Aki tuelewane, hii show usilete emergency, sio kwa ubaya. The reason I'm saying this, I don't want people wenye wako na shida zao zikuje kwa show yangu. Kama uko na shida, uko na genuine case, unachukua namba yangu kwa screen 0727846930, unaingia kwa WhatsApp yangu nikimaliza show. Kama unless mkuje kuniambia like mom, tuanze show ingine ya kuleta shida cases, sio kwa ubaya. I'm not going to allow anybody akuje aanze kusema shida zake hapa kwa show. Hii show ni tofauti kabisa. Hii show ni ya kushare. Kama mwenye alikuwa ameboeka anacheka kidogo, like at least tunakutana kama familia moja hapa. So kama uko na shida na shida yako ni genuine, utanitafuta kwa inbox. Lakini before nitafute inbox, hakikisha umeongea na agent wako, umeongea mambo ya emergency we are not going to solve in this show. Sijui kama tunapatana. I think ni kila siku nawaambia hii show ni tofauti kabisa. Hapa ni mushene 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 na kwa ground. Hapana. Sasa mkianza kuniambia ati nisikize, hapana. Ni kwa sababu I don't want people wenye wako na shida yao ikuje kuwekwa tu hapa. Coming here will not help you. The reason utapatia tu watu ati ni content na shida yako. Watu watashare, they will not help you because you need to follow the right procedure. Unaona? Afadhali tuelewane tu kwa sababu the moment watu wenye nimefanyia kesi they understand what I'm saying. Because kama uko na shida utaniambia like mom, this is my problem. Hawa watu wenye wako hapa hawakuji kusolve shida. Hapa ni mshene time. Hapo sasa wewe kuna wenye wako na watu wako hapa kwa show, wengine wanaweza kufanya ulie for nothing. So it is better you compose yourself, you wait tumalize show, ukuje uniambie like mom, iko hivi, iko hivi na hivi. Kunaenda aje? Tunaweza fanya aje? Itakuwa rahisi. Tusichange our normal routine. Yeah, kama unataka kuongea na mimi namba yangu ni 0727846930. Sikujangi live only 2 hours tunamaliza. So most of the time niko free, I will listen to you. Na mtu asisikie vibaya because that we need to have a stand.
Okay.
Yeah.
Sasa vile tulifika kwa baba nikaambia kijana mimi niko nakufa njaa. Kitu ya kwanza nitafutie kitu ya kukula. Nikadhani ama naenda kununua, nimezoea ugali ya Kikenya. I mean, badala nimesahau nimefika kwa nchi ingine.
Eh, bado usielekeze tujue zaidi.
Nimefika kwa nchi ya ingine, nimesahau hata nimedhani nitaitisha kaugali. Oh. Alienda kaleta chocolate. Imagine hujakula kuanzia like 2 days unakunywa tu maji. Alienda kaniletea chocolate. Imagine nitakubuyia chocolate. Chocolate akanunua kajuisi kadogo hivi. Kama mtoto hata unapea mtoto wa mwenye amezaliwa Kenya akakunywa tu kama tu yenye kupoesha kusunga tu mdomo. Akanunulia chocolate, akanunulia sweet.
Watu wataka wataka.
Eh? Akanunulia sweet, akanunulia sweet, akanunulia chocolate, akanunulia tu queen cake sijui mbili. Yaani mavitu tu vitu yani vitu tu zenye hata unasikia tu hasira yani na maji. Sasa tena hiyo unaongeza tu njaa, njaa ndani ya njaa, njaa ndani ya njaa.
Mimi mwenyewe tayari nimesikia njaa. Mimi mwenyewe nimeshasikia njaa.
Nikadhani nikifika kwa nyumba nitapata wameniwekea chakula. Nilipata watu wamelala, mzee ndo amekaa hapo. Kwanza nilikuwa nataka nioge lakini nikaogopa. Nikafikiria ile stories wanasemanga eti unaweza pata nyumba ya wanaume peke yako akakurep.
Kwanza red flag number one niliona kwa huyu kijana vile alinifika aliniambia kuna miaka 32, alafu akaanza kuintroduce, yani the way alikuwa na react ni kama hiyo ndo tabia zake za kupenda wasichana wa kazi.
Mm.
So vile nilipewa room kwanza, kakamata si nilipewa ile ya ulimi moja kwanza, nikajua sasa hii kitu unalalia aje.
Mm.
Niliingizwa kwa room yangu ka mattress nusu, yani kaulimi, hata ulimi ni nono. Nikaangalia mattress na nilikuwa nimechoka, nilikuwa nataka niende nioge, nikaogopa, nikasema pengine hii nyumba ni ya wanaume peke yake.
Mm. Mm.
Nililala na manguo zangu, nikachukua suruali ya jeans nikaongeza, nikachukua sweta nikaongeza, nikachukua dress nikaweka juu, yani nikaweka sweta mbili, nikaivaa socks. Nikasema sasa hapo kitambo mtu na imagine mlango ilikuwa haina kifungu, yani haijafungwa, mtu anaweza ingia tu. Nikasema kitambo wanifikie, mimi nitakata nduru, hata kitambo nikate hizi nguo, nitakata at least nimepigana na hata yenyewe hata chakula hakuna. Nililala mpaka wakaniamsha saa 4. Saa 4 ndo niliamka. Kufungua mlango napata wazungu.
Mm.
Wazungu wanakunywa chai.
Mm.
Wakaniambia karibu, they were happy. Mama wakaanza kunionyesha nyumba, yani wakanipea chai.
Mm.
Ya, sijui watu wakoje. Wanadhani sisi Waafrika tunakunywa chai hii yao hii. Wanachukua kakombe kadogo, anawekea kachai nusu kikombe. Nitamani kulia.
Mm. Na sasa wewe ulienda na hiyo mentality ya kurepiwa uli na siku ya kwanza ama
Sasa vile nilipata wanaume peke yake kwa nyumba. Si unajua nilidhani nyumba iko na wanawake. Sasa unajua ile hukupata mwanamke. Umepata tu wa vijana ndio wako peke yake. Si lazima uko na hiyo uoga. Ah, lazima ukuwe nayo la kimamu na umesikia vitu za TikTok. Sasa asubuhi nikapewa chai kanusu.
mtu amesema Oman sio eh.
Eh, nikapewa kachai chai msichana yake nalimpatia chai kanusu kikombe. Ile sijui kikombe unajua hizi vikombe vidogo vidogo huku nusu yake. Alafu na kakeka, alafu anakuambia wanakuuliza nikuongeze, amekupatia kamandazi kamoja alafu anakuza kuongeze. Chai nusu kikombe, wanapika hii chai tampeko za Kenya hizi mbili, watu wote ndio wanakunywa hata paka ya tibaki. Ah, nikavumilia nikasema kazi ndio nimekuja kufanya.
Ah.
Sasa ndo akaanza kunionyesha, nilipata nyumba hata huwezi kuangalia jikoni peke yake. Nyumba huwezi kuangalia mara mbili. Sio alikuwa amekaa kama hana mfanyikazi.
Mm. Saidia simu.
Eh, hivyo. Na masiku zinasonga mpaka saa hii. Niko tu hapa hapa.
Mm.
Yeah. Lakini by the way si wabaya.
Sasa kwa hivyo hakuna mtu alikukatia, ulikuwa unajikatia kwa akili.
Kunikatia aje? Kunikatia aje? Kunikatia aje?
Ile ulikuwa unaogopa. Hello? Mhm. Mbuya ndende live eh? Mm. Ni Lady anaongea. Umefika Nairobi. Huyo msichana mwenye alikuwa Lebanon ndiye anasema amefika Nairobi, mwenye alikuwa mgonjwa hapa.
Oh, Mungu ni mzuri. Ah, lakini mama ulikuwa unasema ati sikuwa oh, rudi nyuma kidogo, kijana alikuja akaniambia
Mm. Mm.
ati tukirudi nyuma vile niliamka sasa tukaanza vile niliamka nikatoka nikapata watu wamekaa kama familia.
Mm.
So mimi nilikuwa sina contract. Nilikuja huku sikufika kwa ofisi, jua nilifika direct kwa nyumba na sikupewa contract. Agent hakunipea contract. Nilimuuliza mbona sina contract na wenzangu wako na contract. Agent aliniambia hizo ni makaratasi tu, contract haina maana, ni makaratasi tu. Na wenzangu walikuwa wameandikiwa pale 80 rial, kila mtu alikuwa anaenda kufanyia 80 rial kama fresher. So vile mimi nilifika kwa hii nyumba na nyumba niliona ni kubwa sana, nikawauliza kitu ya kwanza mimi niliongelea mshahara, niliwauliza naenda kufanyia pesa ngapi?
Mm. Mm.
Wakaniambia unaenda kufanyia hiyo 80 rial 80. Nikamwambia hiyo pesa ni kidogo, mimi siwezi fanyia hiyo pesa. Agent wangu aliniambia sifanyii hizo pesa. Akaniambia utafanyia pesa ngapi?
Mm.
Nikamwambia at least eti nianzie 90 alafu nikifanya kazi vizuri wataniongeza. Ah, mzee, sasa mimi nilisema ati nataka 900 rial.
Mm.
Sasa nikidhani ati kumbe 900 rial ni ya huku ni pesa mingi. Ndio kijana akamwambia hapana, amesema 90, hiyo ni kama tu 30K.
Mm.
Eh, wakaniambia tanzia hiyo. Sasa kijana baadaye akaniandikia message akiniambia nitakupatia 10 rial. Sasa kama yeye alinionyesha alafu akaficha. Sasa kwa roho nikajiuliza hii pesa ananipatia ya nini?
Mm.
Mbona nipatie ile 10 rial tena kando? Kando tu kando tu atanipatia. Kumbe ni ile system huwa anapatia wasichana pesa akiwatumia, Like alikuwa ameshanunua hata line nyingine, ameshafanya nini, yani anakupea pesa ili ulale na yeye. Najua akikushika baba yake ni babao ni hao watu wa mapolisi wale wanafanya ni wanasemanga aje security wale wa masecret, yani private.
Mm.
Unajua wameweka kamera pia kila mahali.
Mm.
Unasikia? Sasa mtu akwambia atakupatia pesa, pesa anakupatia kama nini?
Ngoja nimalize Niko live kwa TikTok.
Anakupatia pesa ya nini? Nasikia Lucky Mum anakupatia pesa ya nini? Sababu vile mimi niliona hapo nikaona pia ni red flag namba ya pili. Sababu aliniambia kuna miaka 32 na kwenda kuangalia kwa pipi yake nikapata kuna miaka 24. Alafu madada zake pia walikuwa wanasema ni ukweli, yeye ndio first born na yeye ndiye alikuwa second born.
Mm.
Sasa kuna mchezo alikuwa anacheza hapo hivyo. Sasa huyu kijana ni kama alikuwa anatumwa kuja nijaribu, like anakuja penye niko, akiona kama anataka kusongea na kutumia signs anafanya nini.
Mm.
So vile mimi nilikataa, niliona kama mimi hiyo mchezo yake sitawezana, na niliamua sasa nifanye nini? Nikae sasa ile kumsalamia ndio nilikataa. Sababu familia yote ni mapolisi, hakuna mesi polisi.
Mm.
Babu mwenye anazaa babu, babu nyanya, kwa kina bibi, kwa kina bwana, madada, mandugu wote wanafanya tu nini moja hiyo.
Mm.
Nasikia? So vile mimi niliona kama huyu kijana naona amekuja mbio, nikaweka sasa simsalamii.
Mm.
Mimi simsalamii mpaka saa hii. Sasa vile nilikataa kumsalamia pia ikageuka vita, mbona simsalamii? Sababu anasema mimi namchukia, simtaki. Nikasema mimi si ati sikutaki, kwa familia yetu tusalamingi wanaume, ni kimila yetu ni mbaya kusalamia wanaume yenye si wako. Bwana mwenye si wako hufai kumsalamia. Yenye hata kama huyu kijana kama hata uko kwa room yake ama example hapo hapo kwa jikoni, mama yake wanakuja tu mbio mbio, yani wakikuwa hata kama unaenda kupeleka pesa kwa bank, wanakupea mtu mwenye anakusindikiza na yeye ili usiongee na yeye.
Mm.
Unasikia? Sasa kesho akupate ama kijana anaweza kukupea mtego wakutege, kijana akudanganye na hizo pesa, alafu baadaye uingie kwa room yake uende, ama akuje kwa room yako, alafu wale watokezee, si unaona wanakupiga risasi, wanasema ndio umerepu kijana yake.
Mm. Obvious.
Eh. Sasa nilifanya mpaka saa hii siongei na yeye, mimi na yeye iko mafuta.
Mm.
Mimi na huyo kijana tushikani kabisa. Sababu yeye alikuwa anataka sana alale na mimi. Hiyo ndo tabia yake, nilienda nikagundua ndo system yake.
Huku kuna hebu kidogo Medusa alikuwa approach. Alikuwa approach.
Yeah, na signs unajua kuna signs yenye mtu anatumia like kuna yani kama uko hapo anatoa nguo anabaki uchi alafu anakuangalia anajiangalia akikuita anakuangalia anakuandikia message. Sasa hizo vitu gani? Si anakaa nakutaka.
Sasa wewe tupeleke hiyo mshene.
Alafu sasa vile tulikuja tukakosana na huyu dada walikuwa na sisi
Hapo ndio tunataka kuona tupatie hiyo mshene vizuri.
Sasa ninakuambia
Hapo hiyo ndio mshene tuna. Eh?
sasa vile ya huyu kijana sasa, kuna siku huyu kijana sasa ilifika wakati tulikuja tukaenda vacation. Vile tulienda vacation, huyu kijana yani mimi na yeye tulikuwa tushikani, tupendani.
Mm. Mm.
Yani mimi nilikataa kumsalamia, nikakataa kusikia maneno yake. Sasa akafungua sasa vita, anaambia mama yake mimi simtaki, sijui nini nini. Sasa hao watu wako na system, kulikuwa ukikula wanakupiga picha. Nakumbuka maneno nishai kuambia Lucky Mum, yenye ulikuwa unakula wanakupiga picha, alafu wanapost, wanatumia marafiki zao, alafu wanakucheka.
Mm.
Nasikia sasa walinipiga picha siku moja, nikakasirika, nikawakataza, nikamwambia maana kunipiga piga picha huwa sitaki, si tabia mzuri.
Watu watatu TikTok hao watu.
Walipigia familia yote, familia yote ikakuja,
Mm.
familia yote ikakuja ikisema ati familia yote ilikuja wakisema ati sasa vile tulikosana na hao wasichana ikageuka vita mpaka kijana pia akaingilia katikati.
Rokit.
Mm.
Kijana akaingilia katikati akasema mimi nirudishwe Kenya, mimi niko na tabia mbaya. Sasa akaweka tu maneno, akaweka tu maneno. Yaani ile mtu anakuchukia sababu umemkataa, anakuchukia tu. Unasikia?
Mm.
Anakuchukia tu without. Sasa si unajua ulikataa deal yake, anakuandikia message, anakuandikia kwa simu, anakuambia atakupatia pesa, umekataa yote. Sasa si unajua mtu anakuchukia kama umemkataa hiyo kitu umekataa, anakuchukia sasa tu.
Mm.
Sasa alikuwa ameweka moto nirudishwe, walete sasa timu Tanzania, mimi nirudishwe Kenya.
Mm.
Mimi nikamwambia kama mnataka kunirudisha pia ni sawa. Mimi hata na salamu mimi ndo sisalamii, niliwaambia sisalamiingi kwetu wakubali.
Mm.
Simsalamii, tunaangaliana tu. Pita zako ni pite zangu, hivyo tu ndo tunaishi kwa hii nyumba. Kujizoesha, kuwajizoesha zoesha hiyo. Nikimaliza kazi naingia kwa room yangu na nanyamazia.
Kama alikuwa anataka kusalimia kufanya
Hao watu wako na maneno mingi, na kama una ile roho ya uvumilivu unajipata umeshapiga simu wakuokoe mara 10.
kusalimia na kufanya hivi. Alikuwa anataka
Kama sasa.
kuna mtu Anaitwa Nanja anasema Gulf is not easy but one day I will narrate my story.
Eh? Sasa hiyo ndio nilikuwa nakataa hiyo ya kumshika mkono, nilikuwa siwezi kukubali.
I have a long story to tell. Tutangoja hiyo story yako.
Siwezi kabisa.
Yeah. So far umemaliza muda gani?
Hao watu si wa rahisi sana, si wa rahisi na ni kuvumilia tu, unavumilia tu na unaepuka. Tarehe 24 naingiza miezi 7, si nikuja tarehe 24.
Ah, wewe umekuwa bro.
Uzuri yao wanalipa in time, wanakupea pesa yako haraka.
Wewe sasa
Kama ni tarehe 24 napewa tarehe 24 hiyo ama 25, huwa nalipwa the same same day. E, nalipwa. So hata wapige kelele, mi huwa nanyamaza.
yeah.
Silent is power. Saa zingine ukiona anapiga kelele, hujafanya usikiwe. Na hapa hivi ukitaka kusurvive na hao watu, sema hata akikwambia kitu sema tu okay, okay, I'll do it, okay, okay is the answer. Ukimwambia tu okay, wanaonanga tu kama wewe yani uko chini yao tu, wanakuona tu kama mjinga, lakini bora useme tu okay. Hata kama utafanya, sema tu okay na unatembea ama unaenda, atajua tu utafanya. Lakini unapishana hao watu, mi naogopa kama kitu ingine, sababu ukianza kupishana hao wanaweza hata kukuwekea ile silent treatment. Najua kwa hii familia pia kuna daktari wanafanya kwa hospitali kubwa kubwa, unaweza kupatia ile silent killer ya kukumaliza, utakufia kwenye after corona. Alafu tena naulizwa mbona nitarudi? Mzee kila saa ananiuliza utarudi, utarudi. Mbona ananiuliza hiyo kitu la kimama?
Mwambie utarudi tu. Kama wamependa kazi yako.
Ati utarudi, utarudi. Mi huwa nawaambia nitarudi.
Si ndio?
Nawaambia nitarudi, si ndio? Yeah, nawaambianga nitarudi.
Hiyo ndio tulisema hivi.
Alafu shida ingine alikuwa ananiambia ati niende kwa alikuwa anataka ati niende kwa majirani yake pia. Kuna jirani akaapa ati hana mfanyikazi, ati niende huko nimsaidie kazi, ati kupanguza, ati mimi najua kupanguza, nini nimsaidie kusugua ukuta. Ai, nilimwambia kwa Kenya ni haramu, kwa kimila yetu ni haramu kuosha nyumba yenye si yetu. Sasa hapa akakasirika, alibadilisha sura. Sasa aliambia bwanake ati mimi sifanyi kazi, sipanguzi fan. Unajua aliniambia nipanguze fan, nikapanda huko juu nikazipanguza. Sasa ati sipanguzi fan, nakaa sijui nakaa kwa simu kuanzia asubuhi mpaka jioni, kazi enda nafanya, ati mimi sifanyi kazi. Sasa nikauliza mzee, nyumba zinajipanguza yenyewe ama enda napanguza? Huyu mama anakaa mpole, lakini ni ule wa kichini chini, silent killer. Lakini vile mzee aligombana, mimi hata sikuwajibu, nilinyamaza tu.
Anakuharibianga chini ya maji.
Mzee aliniambia ulikuja hapa kufanya kazi sijui, aligombana sana, mimi sikumjibu. Nilimwambia tu ye ni ule yani ni ule mtu anajifanya mwema na ni sumu. Yeye na kijana yake jana walienda wakaniambia, wakaambia babao maneno, huyu msichana afanye kazi, anashinda kwa simu kwanza asubuhi mpaka jioni, kila saa anakaa kwa room. Sasa nimemaliza kazi, wataki ati nikae kwa room yangu, wanataka ati nikae pale wakiniona, na ukikaa hapo wakikuona na kusengenya, wakipiga mapicha. Mzee alikuja na kelele, lakini mimi nilije control tu, sababu nilisema tu nikipiga kelele hapa tupige kelele, hakuna mwenye atasaidia mwenzake. Na mzee uzuri yake ni alimaliza ka cool down. Nikamwambia saa zingine mtu unafanya kazi na bado hata mtu mshukuru. Nimefanya kazi, nilikuwa nakunywa chai. Ananiambia hata masufuria jana sikuosha. Na imagine maendeleo wageni wamekuwa nimeosha hizo masufuria. Yaani hao watu wataki kuona umekaa na kuona umeshika simu na wauma. Na hata kama unakuwa unasugua ukuta na kisha apate tu hujasugua uko kwa simu, bado atasema ati hiyo kazi ufanyi. Yaani Gulf itaki watu wa roho ndogo, yaani watu wenye hawana imani. Hii nataka tu ukuwe na uvumilivu na usigive up, ujipe moyo mwenyewe, sababu wewe mwenyewe unafaa ujisimamie. Na hii kitu kidogo ati kama vile jana nilipigiwa hapa makelele, nilipigiwa makelele mpaka hata nikachanganyikiwa, nikasema kumbe ni huyu mama anakanga hivi silent killer. Ni silent killer na anajifanya mpole ukimuona.
Wanakuanga hivyo, wanakuanga hivyo.
Huwezi jua anaongea. Na akirudi huku kando na kijana yake wanasengenya.
So ninataka kusema Medusa kwa hiyo nini hii what you have shared.
Kweli.
Unajua kuna watu wageni hapa hivi. Unajua kuna watu wengine sahii wanasema mi ningekuwa huyu dem niko na family planning, ningelala na huyu mwanaume anitumie hiyo pesa. Pesa ya Gulf yenye inataka shortcut ni dangerous. Hao watu hawatakangi ati wafanyikazi peke yake. Wanatakanga watu wanaitwa sex slaves.
Si ndio?
Unaona? Ndio nataka watu wafunguke akili. So wanatakaga sex slaves. Ukifika pale unakuwa slave, wanakufanyia sex. Ukipatikana wanakushoot. Ukishashutiwa wanafungua biashara ya kidney. So ni wewe mwenyewe ujizuie mapema. Kujizuia mapema ni kuchunga line yako, you stick to your lane because najua kuna watu wako na tamaa kabisa wanataka hiyo.
Lakini mama
Yeah, ndio watu wakuwe very keen. So mtu anaweza ona tu watatuma mtu mmoja,
Na watoto wa huku ni wadogo, ukiwaona unaweza dhani ni watu wakubwa na ni watu wadogo. Sasa kama ume alikuwa ananitongoza kuna miaka.
So watatuma mtu mmoja lakini wakuweke penye unafaa kukua. Wakisha kutumia kama kasnack, baadaye wakumaliza
Hao watu ni wadogo.
Ukitoka huko na tamaa unadhani tumwangukia mtoto.
Yeah.
Yeah,
So ni very keen. Pesa ridhika na ile yenye umepata. Huwezi toka Kenya mahali unachapa mjua ya 500 nyingine uende nini?
kabisa. Alafu hao watu ko
Like mtu unatoka Kenya ulikuwa unafua manguo, umefika pale umepata ako ka 20,000, sio pesa kidogo. Hiyo ni pesa mingi kwa mtu mwenye alikuwa na hustle. Ridhika na hiyo yako na uplani nao vizuri. Okay? So watu wa tap screen bana, watu wa tap screen kabla hatujapatia mtu mwingine mic. Watu wa tap tap screen. Na kuna watu wanashinda wakisema like
Sasa hiyo pesa
Medusa ongea, ninakupatia 1 minute ya kumaliza, tuende kwa mshene next. Okay. Watu wa Facebook kama mnanisikia mtaniambia, sometimes huwa sauti inapotea Facebook.
nilikuwa nasema, unaona sasa mtu anakuambia atakupea hizo pesa anakupatia kama nani?
Sasa Ndio hivyo tuna discourage. Kuna mtu ako Facebook anauliza anasema hivi.
Sasa nilikuwa nasema mtu anakuambia atakupatia hizo 10 real. Alafu kuna kesi ya msichana mwingine alikuja kufanya kazi huko Oman. Sijui uliona.
We Medusa, ngoja kwanza, wachana na kesi. Wachana na kesi. Ngoja nisome, kuna mtu anauliza Facebook anasema sasa Lucky Mum, ongelelea hii story ya kuongezwa mshahara Saudi 1K. Ni ukweli pia sisi bado tuko kwa contract tutaongezwa? Wacheni niwaambie. Hii mambo ya kusema utaongezwa contract, huwezi badilisha contract na iko written already. Ile yako yenye uliingia nayo. Yenye uliingia nayo kama ni 900, ni 900 utamaliza nayo. Haitafika mahali hapa ichange katikati. Kama itaongezwa ni ya watu wageni wenye wataanza. Unaona? Ni wenye wataanza. Hiyo ikianza kufanya kazi, hiyo system ikianza kufanya kazi, wale wenye itawafikia kama ni kama hii CBC ya Kenya. Wale wenye walikuwa wanaenda form 4 si waliendelea mpaka wakamaliza KCSE. Ni hivyo sasa, kama bado uko kwa system ya 900 utang'ang'ana mpaka mwisho. Wale wenye wataanza fresh ndio wataanza kulipwa hiyo 1000. Na nimeona watu wanasema ati unaweza enda sasa kutoka Saudi bila exit. System haijaanza kufanya kazi, they are just implementing. Ukianza kufanya kazi vizuri watasema, but for now lazima ukuwe na exit ndio uende nyumbani. So hiyo itakuja ikikuwa in effect wataanza kusema inafanya kazi. So for now shikilia 900 na uchape kazi na roho moja. Kuna mtu naona hapa ana request Facebook. Ngoja nione kama ataweza ongea na sisi. So I think Medusa ameshare something, so kama mwenye ako na masikio amesikia. Kuna mtu ako hapa juu kwa TikTok kwa guest anataka kuchukua mic, tunataka mshene. Thank you Medusa, Joan, Angel alishashuka but we are learning something. So Dolly, Dolly mambo?
Yes. Poa sana.
Karibu kwa show, ukaje?
Mi niko best sana, nashukuru sana.
Wewe naona ulikuja ukafika. Leo upiki?
Leo sipiki na ngoja hiyo mshenee kwanza. Pea sauti ya Mluhya huyo ako na mshenee. Naona ako nayo.
Sauti ya Mluhya karibu sana. Mwachie basi mic. Kumbe mpaka tuko na sauti ya Mluhya. Anauhakikisha ni sauti ya Mluhya basi inaongea. Karibu kwa show.
Kabisa kabisa, hii ni ya Mluhya The Lucky Mom. How is you?
I'm good, lakini mbona mic yako imemute?
Ukoje?
Ah, okay. I'm fine. Karibu sana.
Sija mute.
Okay.
Nashukuru sana na kufuatilia kabisa kabisa YouTube kote kote.
Karibu sana.
So The Lucky Mom, hii ni sauti ya Mluhya na tena ni sauti ya wachache hapa TikTok. Kuna dadangu amejieleza hapa, anaitwa Medusa, tuko naye Oman. Thank you. Mi niko Juba mama, na nimetoka Saudi, nilitoka Saudi by There is one of my friend aliuliza, without exit you can go home. Unaenda. Mi nilikaa Saudi 4 years Riyadh. Na wakati nilimaliza nikaambia hawa juu ofisi iliniambia ishamalizana na mimi haiwezi nishughulikia tena, tushamaliza 2 years.
Mm.
Na nikaambia bosi wangu, me I want to go home. Hatukusumbuana, akaniambia we want to come back. Kamwambia okay, wacha niende nifanye exam, nikimaliza juu nilikuwa nasoma online, nitarudi. Unaona, ama nitakupigia. Wakati nilihome hatukugombana, alikuwa ananijulia hali na akaniambia unataka tiketi nikate lini?
Mm.
Nikamwambia ngoja nitakupigia simu. Unajua sasa nikihome nilikuwa na process ya kukuja Oman, mi sikuwa na process ya kurudi. Akanipea exit na entry, akanipea driver, akaniambia I wish you all the best, have a safety flight.
Mm. Mm.
Nikafika Nairobi, hata akanipigia simu, have you landed in your country? Nikamwambia yes.
Mm.
How is your family? Akanitumia hata pesa, akanitumia 900 ingine, akaniambia that one is for you to enjoy with your friends. As I usually I expect you to come back again to stay with my kids.
Mm.
Mwambia of course, thank you. Yeye alikuwako mtu amesoma soma, anatembea tembea ni OCS.
Mm. Mm. Mm.
Tukakaa, nikakaa nikamaliza 3 months, akanipigia bibi sasa akanipigia, when will you come back? Kamwambia I will talk with your husband because it is the program of myself.
Mm.
Akasema sawa. Wakati Disemba ilifika, mi nika travel. Wakati alinipigia simu STC nilifunga nikatoa laini.
Mm.
Sasa hiyo ndio tulikuwa tunapatananga, hatukuwahi patana. So wakati nilikuja Oman, mimi sikukuja direct kwa ofisi. Mi nilipatana na Mkisii anaitwa Enoch, akaniconnect, akaniprocessia vitu online, akanitumia vitu, nikaenda cyber, sikulipa anything. Na akaniambia as long as you have experience, I can connect you with a boss from Oman and you will talk with it. Unaona? Mi nikaongea na boss direct kwa simu, tukaelewana salary.
Mm.
Akaniambia in case of anything don't fear, I will provide for you. But to make it worse, God have a grace.
Habibi nimesalimika.
Akaniangushia mtu mzuri, hakai hapo,
Habibi nimesalimika. Lydia mtoto wa mama, watu wana complain ati sitaki salamu. Nimeitika, nasikiza sauti ya Mluya hapa.
hakai hapo,
Mm.
hakai hapo, ye anakaa US, anasoma. But ikifika wakati ya salary, mimi niliingia tarehe 2 the lucky mom, lakini ikifika tarehe 23 anajua kama sijalipwa siwezi fanya kazi. Unaona, kama sijalipwa. Second hiyo story yenye Medusa ameongea hapo, it was happened to me but probably mi nikakuja, mi niliambiwa hadi nikaambiwa na mzee alinipeleka bank, so kurudi akaniambia naweza kupea 20 riali tufanye mambo kwa barabara kwa gari. Nikamwambia what? Nikakeuza uso nikamuuliza what? Akaniambia sasa, wakati nilikuja mimi nikacirculatiwa namba yangu ya Kenya yote kwa familia wote, kila mtu alikuwa nayo. So nikamwambia what happened? Kijana yako ndiye alikuwa ananipelekanga bank. Leo mmefikiria nini kuniambia saa 9 ati nitengeneze supper mapema, saa 10 naenda bank? What happened? Akaniambia because my daughter is not around.
Sasha, thank you for the.
So nikamwambia it's okay, we can go.
Mm.
Tukaenda kufika bank nikafanya kila kitu, akaniuliza you need anything? Sasa kijana yake akanitext WhatsApp akaniuliza you need anything supermarket? Nikamwambia yes. Akasema let my father reach you supermarket and he will give you 10 real for purchase.
Mm.
Tukaenda tukafanya shopping, kurudi hivi sasa, tukikaribia tukitoka Juba town tunasonga tunakuja Halja tight penye tunaishi kwa location.
Mm.
Akaniambia hey, unaweza nipe yako. Sasa anaongea Kiarabu, ajui Kiswahili, ajui.
Kidogo kidogo. Sauti ya Mluya kidogo kidogo tu. Kuna mtu anasema Debra, kuna kasichana amefungiwa kwa room huko Saudi Gasheri. I think nilipata namba ya agency nikaipeana Facebook. Si ni huyo msichana mwenye anasema ati mtoto ako na mark? Si ni huyo?
Huyo I think ana watu wameng'ang'ana, nimepeana namba, nilipata namba ya agency. So tutaona by the end of the show tuone kama atakuwa amesaidika. Yeah, so endelea Mluya.
Sasa the luck mom, wacha turudi the back venye nilikuja. Mi venye nilikuja si kuenda kwa ofisi, nilichukuliwa airport na kijana.
Na tuambie hiyo mshene tunataka hiyo mshene ya kutoa uruaro kwa gari. Si hiyo ndio mshene tunataka hapo. Watu wa tap screen bwana.
Aya, wakati nilichukuliwa kwa gari, nilikuja nikafika Mumbai airport. That one is the first flight. Nilikuwa nilibukiwa chakula. Mi nilichukuliwa Ethiopian line, nikaletwa hadi Mumbai airport, nikachukuliwa na Indigo hadi Oman. Sasa Indigo ndio ilinidrop Oman. Kufika Oman ni Muscat, nikaambiwa nichukue taxi, nikachukua taxi hadi Juba 12 hours. Taxi hadi Super Metro kutoka Muscat mpaka penye stage ya Super Metro iko, nikakatiwa Super Metro. Kuchukua Super Metro hadi Juba ni 12 hours. Kufika hapo nikapata kijana ako Super Metro, ametoka US amekuja kunichukua. So kunichukua kunileta, hawa hawakuwa wanatarajia Mkenya, walikuwa wanajua ni Mwarabu mwenzao wa Ethiopia, unaona. So wakati nilifika nikakaribishwa, huyu kijana ndiye alinichukua, walikuwa wanalala akanileta kwa room akanionyesha, this is your room, this is your bathroom, you can do anything what you want, don't fear. Kijana alikuwa tu sawa because it's a person who have learned something. Unaona tu hata wewe mwenyewe si mtu wa mambo mingi. So kumbe wakati alinileta akacirculate namba yangu kwa mabrother zake, but mwenye alini apply mwenyewe akalipa pesa, ako sasa ako na bibi anaishi juu yake. So mimi sikuwa namwonanga, akakuja after 3 months akaniuliza, how is your flight? Nikamwambia good. Anafanya government but anakaa Muscat. Akaniuliza, how is your flight? Nikamwambia it was good. Ah, fantastic. I'm happy to meet with a Kenya. I was wanted a Shagala from Kenya. Nikamwambia thank you, happy to meet you again. Akasema sawa. So tukakaa tukakaa tukakaa. Vijana ndiye alikuwa ananipelekanga bank. Kuna ndugu yake sasa mwingine ndiye alikuwa ananipelekanga bank. Akabadilisha, wakasema hiyo siku mzee ndiye atanipeleka. Tukaenda tukafika bank, nikabadilisha kila kitu. Sasa akaniuliza, you want M-Pesa or you want direct to Western Union? Nikamwambia I want it through my M-Pesa. Akasema it's okay, carry your ID number of your country and igama, your line of here and line of your country. You will transfer through to your line. Nikapeana hizo vitu zote, wakatransfer pesa. Haya, wakaniuliza you want anything supermarket? Nikasema yes, akanipeleka. So mzee kunipeleka, alikuwa amepewa pesa ya shilingi 10 ya bajeti yangu. Tukafika huko akanipea hiyo pesa, nikafanya budget, tukakaa kwa gari tukarudi. So nia tukufika kwa penye tunaishi, na akaniambia kwanza, akaniuliza ati unajua tiktik? Nikamuuliza ndio nini kwa Kiarabu. Sasa mimi nikamjifanya sijui. Akaniuliza huyu tik tik? Nikamwambia ah, I don't know what is that. Akaniambia, akanionyesha, akashika hivi na mkono, akashika tu hapo mbele tu mbele ya umeza yake, akaniambia ati hii hadha hadha. Nikamwambia what is this? Akasema ah, ah, usibadilike, nilikuwa tunakuonyesha. Nikamwambia sasa ulikuwa unatakaje in short, what you want and what you mean? Akaandika kwa Kiarabu ati mimi sielewi hiyo Kiingereza, ongea kwa Kiarabu. Si ulisema unajua Kiarabu? Juu mimi watoto waliniambia unajua Kiarabu. Nikamwambia mimi sikusomea Kiarabu, fanya hivi, niambie kitu unamaanisha na hiyo kitu umenionyesha. Ikakuwa mkali. Haya, akasema na unajua mimi pia namrekodi in case of anything I can have an evidence. Akaniambia ati no, naweza kupea 20 rial alafu unipatie. Nalipanga watu huko msituni wakinipatia, wamama huko msituni wakinipatia.
Ngoja ngoja kwanza watu wa tap screen.
Hata kuna msichana amekuwa hapa Mtanzania.
Ngoja watu wa tap screen. Unajua Mother Kelly, thank you for the roses. Watu wa Yaani huyo mzee anasema hadi kuna wenye wanampea msituni.
Eh, huyu mzee sasa ananiambia. Sasa mimi nikamwambia Wagani hao? Ati hao na walipanga 5 na walipa 10 na walipa 6 na walipa 8 na ni wafanyakazi tu kama wewe wa kuchunga mambuzi. Nikamuuliza, "What?" Akasema, "Yes, it's like that." Mimi nikamwambia sasa hapa penye tumefika.
Sara wa mambuzi yako, Sara wa mambuzi yako.
Akasema
Ngoja nione kama Sara wa mambuzi yako atuambie hiyo story.
Akasema ati sitakudinya bure, nitakudinya na plastic. Unaona? Nikamuuliza, "What is plastic? What do you mean by plastic?" Akafungua mbele ya gari yake akanionyesha condom. Umenielewa vizuri? Nikamwambia, "Hii ni nini wewe?" Mimi pia nikageuka nikamuuliza, "What's this? I take picture and send to your kids." Akaanza kusema, "No, no, no, watoto wangu hawajui, hata hawajui kama niko na kitu kama hii kwa gari yangu. This one is my safety, private things, even my wife he don't know this." Kwa Kiarabu sasa. Nikamwambia, "Na wewe umejuaje nafaa kufanyiwa hivi? Uliona contact yangu imesainiwa kuja kufanya vitu kama hizi?" Akaniambia, "No, no, no, forgive me, usiambie watoto wangu, ukiwaambia mambo yatauma." Nikamwambia niko napigia mtoto wako Hamdi saa hii, saa hii, saa hii. Anakuanga mkali huyo kijana yake mwenye alinichukua. Akasema, "Usijaribu, mimi sitayaweza, mimi sitayaweza, please." Nikamwambia, "Sasa wewe mbona unanionyesha vitu kama hizi? Unataka mimi niregeshwe Kenya niuawe? Unataka niende nifungue maisha Kenya niuawe? Nitauawa mimi nikilala na wewe." Akakuwa scared. Sasa nikaona akaleta hiyo tabia ya nikifanya kazi akatake that mentality kwamba mimi sasa akaomba msamaha nikaachana nazo. Hatukufanya anything. Mimi hata nilitoka kwa gari hiyo time. Nikamwambia sasa wewe enda, mimi nikuje kwa mguu. Enda na gari yako nibebe shopping yangu. Na ni usiku ujue ni saa ngapi? Saa 2. Nikamwambia wewe enda na gari yako, mimi natembea kwa mguu nikuje. Wakikuuliza penye umeniacha, eleza. Akasema, "No, no, no, mimi sitaki, italeta shida, sijui watoto watanichukia." Aya, nikakaa kwa gari tukakuja. Hakuongea, tulinyamaza hivyo mpaka penye tulifika kwa boma. Nikakuja nikafika kwa boma, kila mtu sasa nimekasirika. Wakati nilishuka kwa gari, kila mtu ako tu nimefura mpaka kijana yake akamuuliza, "What happened?" Kijana akakuja akaniuliza, "Doreen, what happened?" Kamwambia it's like I have bad moods because of the air emotion of the car that yeah, I think you understood. Naona tukanyamaza. Sasa mzee alikuwa tu karibu karibu, alidhani niko nakuja kusema chenye alikuwa nafaa anataka kunifanyia because kijana aliniambia, "In case of anything don't fear, tell me, I will listen you." Unaona? Sasa kukaa the first month, the second month akaniandikia message kwa simu. Akakuwa ile kuzoeana, si unajua sasa wakikujanga na vitu wanazoea kuandika wakikaribia, "Hey Doreen, dale papo hinak, kuja fungua geti kubwa, niko naingia na pachet." Sasa akazoeanga hivyo. So mimi nikadhani ni pachet ametuma. By then niliblock, nilikamkuja nikamblock ati sasa juu ya hiyo story ilipita, so upange mpango unipeleko. Mama akanaenda Saudi Arabia chani, akanaenda vacation. Unaona? Nikamuuliza sasa vile anaenda vacation, ulisikia mimi nilikuja kudinywa na wewe? Ulisikia nilikuja kukulwa? Akasema, "No, no, no, but it is a secret, don't tell, I give you 50 real." Nikamuuliza hata hiyo 50 uko unataja, hiyo ni shilingi 1 ya Kenya, so usiniambie 50 real na uhai wangu, niko napigia kijana yako. Akasema, "What?" Nikamwambia niko napiga nduru, nikaanza nikamushtua kwa simu, nikamwambia niko napiga nduru kijana yako atoke huko juu akuje. Akasema, "No, no, no, don't do like that." Kutoka hiyo siku nikamblock, akaambia kijana yake ati why Shagala he block me. Nikamwambia fanya hivi, mimi siwezi tolerate nonsense, simu yangu maybe imeruka settings, sijai block baba yako. Mwambie angalie simu yake vizuri. Akanyamaza, akakoma, hajawahi ni text. Sasa tukakuja, kuna kakijana kake kadogo kakakuja na hiyo spirit, unafanya kazi kanakushautia, una iron tops, ukishamaliza kanaenda kanachukua hizo top kanatupa nje, ati huja iron vizuri. Nilipiga nduru the lucky mom, nikamwambia umesikia vizuri, sikukuja hapa kukuwa maid wako ama unanitaka Nikapigia ndugu yake simu akakuja. Nikamuuliza ni nini hizi ndugu yake ananifanyia madharau. Mimi sikuja hapa kukua mmoja yake. Kwanza yeye amefika kuoa au aenda ajitafutie huko Shagala kama anataka kucontrol. I'm not here to be controlled with it. Akanyamaza. Nikamwambia kama ako na shida na mimi aongee. Wewe kijana, uzuri wa wewe kijana alinisikia. Nikamwambia mwambie akae chini tusikizane. Iwapo atakuwa chini yangu, ni mimi mfanyakazi kwa hii nyumba, akubali akuwe chini yangu. Chenye nitafanya, akitaka kunicorrect akupigie simu. Ana uwezo wa kunipigia kelele hapa, hakunileta. Ama la sivyo aniandikie barua ya kuonyesha kwamba alinitoa kwa ofisi kwa pesa zake. Mimi sikuja kwa pesa zake. Baadaye huyo kijana yake akanisikia, akamsikia na uzuri akampigia kelele macho yangu, akamwambia kuanzia leo usiwahi mwambia kitu, ukiona makosa nipigie simu, niambie mimi mwenyewe ni mtext, nimwambie jana ulifanya makosa. Nikaona tena msichana yake pia akaanza ile tabia ya ukifanya kitu anakupigia kelele, ukifanya kitu anakupigia kelele. Nikamwambia sasa wewe ndio mimi hata huyo naye sikumuogopa huyo msichana. Nilimwambia sasa unacheza na moto, unadhani mimi naweza taka bibi bwana yako? Najua akili yako inakudanganya. Kitu nitakufanyia kasichana hutawahi sahau. Mimi siwezi kukuogopa. Akaambia ndugu yake, huyu msichana ananitishia kunichapa sijui nini nini. Wakati aliniuliza nikamwambia mwambie akuelezee makosa. Mimi si mtoto anipigie kelele. Akiwa hapa ako chini yangu. Kama anataka kucontrol aende kwake. Hapa ni kwao na mimi ni mfanyakazi, na akitaka apepe bwana yake aende kwao. Hapa si kwake. By then ni hivyo ndo niliweka rules. Saa hii hakuna kufanya kazi ati niko kazi, mtu anakuja anakuambia ati wachana na hii vitu nafanya, kuja uniayonie top na toka ngo, weka hapo, ukitaka niambie before, kesho nitaosha.
Amuna nimekuambia. Alafu nataka kuambia watu wenye sauti ya Mluya.
Hivyo tu.
Huyo ni mtu mwenye ako na experience na pia anajua kazi. Unajua pia lazima pia niwafafanulie kidogo. Unaona Maklabu anasema uko sure uliongea hizo vitu zote ama umeamua kutupanga?
Niliongea na siongei kuogopa, na hata wananijua.
Ndio nataka kuambia watu sauti ya Mluya, nataka kuambia watu kitu moja. Huyu anaongea juu anajua kazi. Unajua kuna tofauti ya mtu mgeni jedid, aja huyu ni ex Gulf. Kumaanisha ex Gulf ni mtu mwenye ako na experience, anaongea juu anajua kazi. Usiende kuongea kama wewe hujui kazi, ni mzembe kama Lucky Mum. Unajua ina depend. Unajua kuna mahali utaweza enda kuleta hiyo mdomo hata utakaa hata siku moja. Ulete mdomo lakini uwe unajua kazi, kazi kuongea.
Alafu second, alafu second, like mama unapatanga wanakuja wanakuambia ati dada yangu wo hana mfanyakazi venye huyu ameongea. Unaona, wanatakanga wakujaribu. Kuna dada yake sasa anaanga mfanyakazi, tunaishi nearest with it. Sijui walioa hao mabwana. Ndugu yake sasa akakuja mara ya kwanza akaniambia ati dada mama yake akaniambia ati shiku malana mafi shagala. Nikamuuliza so ulikuwa unatakaje? Unatakaje? Alikuanga na Mpakistani akaenda. Nikamuuliza so what is the meaning of hana shagala? Akaniambia ati leo uende umwosheko vyombo. Nikamwambia ongea na kijana yako mwenye alinileta, akinipea permission nitaenda. Akaongea na kijana. Sasa kijana wakati alikuja akaniambia, my sister he need a help and he want you to say how much you want it to pay you. Unaona? Juu wanajua nilishawaambia mimi kama si nyumba yenu siwezi fanya outside the compound without payment. Unaona? Na payment tunaelewana kazi ninafanya. Kama ni kufakia nifakie, end month unanilipa. Na ni hivyo ndo tunafanyanga. Nikimaliza naosha vyombo asubuhi na si vyombo mingi, na ni hivyo tumeelewana. Mimi hata nipate umemwaga mwaga maunga chini sijui manini, ni vyombo nitaosha na kwenda. Na hawezi ongea, hajui Kiingereza, ataanzaje kuniattack? Ataanzaje? There is some other things the lucky mama, wacha nikwambie. Wewe kama ex-girlfriend na umebadilisha country, usijieka ati unajieka ati oh, sijui watanichapa, sijui watanifyatua. Wewe simama, ambia mtu ukweli. Au watu pia ukiwaambianga ukiwa na sura yako vizuri, Wanakuogopa. Second, kuna kitu yenye kuna makosa ya kupiga kelele unyamaze, na kuna makosa mi nakubalika, namwambia it's okay but I'm sorry, next no repeat again. Unaona? Na kuna mengine akiongea hivi kama huyu mshosho, kuna siku alikuja juu nikamwambia, umesikia vizuri, mahali tumefika, si mtoto wako atasolve, unajiletea shida. Mi ni polisi na nimetoka Kenya nikiwa polisi. I will do my best to you. Kaliogopa. Ni mimi najipangia kazi.
So
Saa 1 nimefunga kazi. Hivyo tu.
kwa mtu anasema nijikute nikisema sorry. Sorry. Hata ukisema sorry hautapungua size. Sorry inasaidia sana.
Hata ukisema kabisa.
Usisema hakuna huta decrease. Kusema sorry ni kitu ya kawaida. So mwenye anataka kuongea na mimi achukue namba yangu kwa screen. Masaa imeisha, 2 hours zimeisha. Tulianza show saa 6 na sitaki mtu yeyote aniibie time. Na nataka kuambia watu umekuja kwa The Lucky Mum. Ukikuja kwa The Lucky Mum ukinipea kazi utalipa. Nataka niambie watu everybody is watching. Na mimi I will do my best. Usifike mahali ushikane, unaona mtu anakuja anakuambia Lucky Mum nifanyie hii kazi, unamfanyia kazi, unamtafutia agent, unang'ang'ana tu kutengeneza post. Anafika anashikana na agent, tena anaenda kwa side ya agent. So akishaenda kwa side ya agent, agent anamwambia wacha hiyo maneno ishe, ambie huyo mama atoe maybe video na kusaidia urudi nyumbani. So wakishaanza kuagree na agent, anaanza kuniambia like mama, mimi unirudishie pesa yangu. Trust me, I want to tell people, if you pay me, the money is non-refundable. It is because of my time na follow up yenye nitafanya. Kama utanilipa, I will not refund. Any service fee you give me is non-refundable. Mimi ni mtu niko na biashara zangu ninafaa kufanya. Watu wengine wametuma wanichokoze, but I have my stand. Once umenitumia credit, kama umenitumia kama ni 1K, 2K na umeenda ukaanza kuongea na agent wako, mimi nikakuwa mbaya, alafu unaniambia nilikurefund pesa, I will not refund because you are not using me. This is my platform. Hii ni platform yangu. By the way, nimeona, I have seen that thing. Mtu anakuja ukishaongea na yeye, alafu anarudi anaenda anaongea na agent. Agent anamwambia wacha nikushughulikie, ambia huyo mama atoe hiyo video. So alafu sasa mimi nakuwa mbaya, agent wako anakuwa mzuri. Don't try me. Don't try me because mimi sitaongea zaidi, because by the time mtu anakuja kwangu mpaka uniambie unipe details zako, I take your time to listen to your case. I will not refund even a coin. Watu wajue tu hivyo. Ni vizuri afadhali tuambiane ukweli. People are trying me, wengine wametumwa kunijaribu, but you will not get it. You will not get what you want. Watu wako na madharau na this is the reason unaona agent anakataa kukusaidia, unalilia like mom, I have a lot to do. Mimi mwenyewe niko na kazi yangu ya kufanya, but I'm dedicating some of my time to do a follow up and rescue those people who are in need of help. Lakini mkipata scammers wakiwakon na jina langu the other side, amukuji mnakuja kusema "Ah, nimeshakoniwa 50,000." Umepatia Lucky Mum 2K, unasema Lucky Mum unirudishie 2K yangu. My friend, don't try me. So long as sijakuja kukutafuta, I will not refund. Agent wako akusaidie huko mwanzoni. Usinijaribu, usinijaribu. Because nimeona watu wanakuja hapa. I have done this job for 4 years now. Ikifika next year March na the fifth year. So msinijaribu pia, mimi ni binadamu wa kawaida, niko na kazi yangu ya kufanya. Na kitu nafanyaga watu for free peke yake ni kubukia mtu ticket. That is the only thing. At least pia mimi nipige asante kwa mafans wangu. Kama mtu ajui kubook ticket anaweza niambia like mama, hebu niangalie the cheapest hata kama haina chakula na kusaidia na kubukia. Lakini ukienda sasa umeshikana na agent wako alafu unasema hapana, unajua like mama, mimi sana nataka unirudishie pesa yangu. My friend, nina create file, una confirm this is what you have told me, nikianza kufanya alafu unaanza kusema hapana. Agent wangu saizi amesema atanishughulikia, unirudishie pesa yangu. I will not. Mwache kunijaribu. Mimi ni binadamu. Mwache kunijaribu. So long as umekuja kunitafuta kwa inbox yangu unataka msaada yangu, utalipa fee. Tuambiane tu ukweli because nimeona watu wamenijaribu sana and I'm not going to buy these ideas. Nobody is going to use me. Wewe kama uko na kazi yako, uko kwa kazi yako, fanya kazi. Usikuje kwa Lucky Mum, usikuje kwa Lucky Mum, fanya kazi yako, fuatana na agent wako, malizana. The moment unakuja kwa inbox yangu na uchokozi, I'm not going to buy that idea.
Me, I will try my best. Na mimi sifanyi kazi na serikali. It is me nafanya tu because Mungu, niko na soft spot. Mungu amenijalia. So ukikuja kunitakia advantage, I will not buy it. So watu wakuwe very keen. Ukikuja kwa inbox yangu, ukuja kama umejipanga na una make agreement na mimi. Ukikuja kwangu, na ndio nahakikisha watu wamalizane na maagents wao kabla hawajakuja kwa Lucky Mum. Usikuje kwangu kama hujaongea na agent wako. Unasikia tu pia mimi nasikia kupasuka kichwa, but I'm not giving up. Najua vita ziko kila mahali, but I will not give up because my aim is to help someone, to make this world a better place for someone mwenye anateseka. The moment mtu anasaidika, this lady mwenye alikuwa Lebanon, you were here, we did the case with her. Alikuja hapa, si alikuja kwa show yangu, na ndio sipendangi watu wakuje kwa show hapa wakiwa na kwa shida. Yes, amesaidika, amefika nyumbani, but ukiwa na shida unakuja kwa inbox yangu unanielekeza, we follow steps. Ukikuwa na shida yako usikuje kwa show yangu kulia kwa show. Hii show ni tofauti because nimekasirika because naona watu, mtu anakuja kwa inbox yangu anasema, mama, agent wako amebadilika, rudisha rudisha pesa, rudisha pesa. Sirudishi, sirudishi, na mwache kunijaribu. Anyway, thank you so much for sharing the information, na nataka kushukuru watu wa The Lucky Mum Family, watu wa WhatsApp groups. By the way, you guys, you are doing an amazing job. Kama hujajoin kwa WhatsApp groups ya Oman, Saudi Arabia, Iraq, Lebanon, you can reach out to me uniambie Lucky Mum nipe link. Ni hizo groups zinasaidia, naona watu wanashirikiana vizuri. Unaweza chukua namba yangu kwa screen 0727846930. Kama uko Lebanon, uko Iraq, uko Saudi Arabia, Oman, mahali popote pale tumetengeneza groups. So ukitaka kujoin unaweza niambia nikupee link. It is for free. It is for free because nimeona inasaidia watu sana. So guys, thank you so much. Tuonane kesho. But wale watu wenye wanataka umetumwa na shetani kunijaribu, I don't have your space. Kila mtu ukienda kwa mtu hakuna mkono mtupu haulambwi. Tuonane kesho. Bye.